Kweli lipo hili tukio la watu ambao walivamia eneo la mgodi ambao haujawa rasmi na kufanya uchimbaji na hatimaye kusababisha maafa na mpaka sasa hivi kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji, jumla ya watu 7 wameokolewa, lakini tayari wakiwa wameshafariki dunia, na juhudi zinaendelea kumtafuta mmoja ambaye inasemekana alikuwepo kutokana na mazura mmoja ambaye alikuwa nao, naeleza idadi ya watu waliokuwepo huko shimoni. Kwa hiyo jumla ya watu 7 hao ambao wamefariki dunia ni Abili Antoni ambaye ana miaka 40, Msukuma, mkazi wa Iparamasa. Lakini wa pili Simioni Mabula, naye ana miaka 40, Msukuma, naye ni mkazi wa Iparamasa. Watatu Emmanuel John mwenye miaka 25, naye ni mkazi wa Seneki, ana miaka 25 huyu. Na wanne Juma Bundala ana miaka 50, huyu ni Muha na ni mkazi wa Iparamasa. Watano ni Kamala Nyamboga, huyu ana miaka 30, kabila lake ni Msubi, naye ni mkazi wa Iparamasa. Na wa sita ni Bahati Nyamboga, naye ana miaka 25, kabila lake Msubi, naye ni mkazi wa Iparamasa. Na wa saba ni Juma Sumuni, ana miaka 55, ni Muha, naye ni mkazi wa Iparamasa. Kwa ujumla eneo hili lilipigwa marufuku na juhudi mbalimbali zilifanyika kuhakikisha kwamba eneo hili linalindwa, na ndio maana hata tukio hili limetokea kijiji cha Igondi, lakini watuhumiwa au marehemu wote wametokea Iparamasa kwa sababu hao ni wageni na labda wanaijua hiyo marufuku, lakini haikuwafikia moja kwa moja na hatimaye maafa kama haya tumeyapata. Ikiwa kamanda wa polisi wa mkoa, matukio na maafa kama haya tumekuwa tukiyapata mara kwa mara, hasa katika kipindi hiki cha mvua ambapo haya mashimo ambayo yapo kwenye hizi rushes huwa yanaingia maji, na yakiingia maji wale tunawaita kwa lugha ya kiuchimbaji manyani huwa wanafia humo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wachimbaji wadogo ambao wanapenda kufanya uchimbaji usio halali na kuvamia maeneo ambayo yamekatazwa, ambayo wao walishaanzisha hayo mashimo, waache ili kuepuka maafa ya aina hii. Maisha ya watu yanaendelea kupotea siku hadi siku kwa uchimbaji wa aina hii, lakini viongozi wa siasa na watendaji kata watusaidie, tushirikiane na jeshi la polisi kufanya ulinzi wa maeneo hili ili tuendelee kuepuka maafa ya aina hii ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika maeneo haya ya uchimbaji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.